Yes bwana, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo. Tuko na paka wa Simba kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo. Bwana, inakuwaje mwana?
Fresh ndugu yangu niambie.
Paka kama paka
Ndo mimi paka, na kama paka ni jina la peke yangu, hakuna mtu mwingine yote anayetumia hili jina.
na uko peke yako paka.
Kabisa.
Ukisikia paka mtu ndo wewe.
Ndo mimi paka ninayoishi.
Bwana paka, watani zako Young Africans mara baada ya tiketi ya bure, safari hiyo amekuja na nyingine ubwabwa kwenye mechi. Wakimaliza mechi kitu cha mchele walete nyumbani. Tuambie kwa namna ambavyo wanakuja na staili za ubunifu wa vyakula, wanapaswa kupongezwa ama ni jambo ambalo pia nyie limewashtua?
Kwanza mimi nawaomba kuna kitu wamekisahau. Sio mambo na ubwabwa. Waombe na mashuka ili wakishamaliza kufungwa pale wajifunike pale pale uwanjani. Kwa hiyo wameomba tiketi za bure, wamepewa. Wameomba ubwabwa, wanajua watapewa. Waombe na mashuka ili wakimaliza wajifunike, tutawakuta sisi taifa tukiingia Jumapili.
Unataka walalie uwanjani?
Wale mle sisi tuje tutatoa, tutaangalia sisi wenyewe, lakini kutaka hivyo vya bure hivyo vitawaponza.
Sasa mwaka wanaita nyimbo za wasanii,
Si msanii wao aloimba na aliwaimbia wao wenyewe bila kujua. Nyimbo ikakaa ikakaa mara likafanana tukio lao. Vya bure ndo wao, sasa vitawaponza.
lakini wao wanaamini kwamba mashabiki wakijitokeza kwa wingi basi mambo yanaweza kuwa mazuri kwa upande wao.
Mimi naamini kitu ambacho wao hawakijui. Katika kitu ambacho wanakikosea, wanaipotezea mvuto timu. Yaani kufanya kitu bure ni kuipotezea mvuto timu yako. Kwani Simba sasa tujai kufungwa mechi za kama hizi? Tushai kufungwa. Tushai kuweka mechi kiingilio bure, kitu ambacho hatujai kufanya. Kwa nini? Wao Yanga wanajua kabisa tusipofanya hivi uwanjani tutakuwa 10. Au watakuwa wawili wale wenye akili basi. Watakuwa wawili wenye akili. Sasa watangaje mpira uwanja wenye watu 60,000 wakaangalia watu wawili wenye akili. Inawezekana hiyo? Haiwezekani. Kwa hiyo tuwaingize na haya manondocha yetu yote tuwaingize humu bure.
Lakini kwa mujibu wa taarifa kutoka kwa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe alizungumza kwamba wanachama ndio walioomba mechi hii iwe bure, ndio maana viongozi nao wakaona acha wasikilize wanachama, na kwa sababu klabu ya Yanga imetengenezwa katika mfumo wa kuwasikiliza wanachama.
Sasa wakisema hivyo wanasema wanachama watakuja kuomba vitu vingi watawapa? Hilo swala la kusema wanachama ndio waliomba ni uongo. Kwanza mimi sijai kuona hiyo clip mwanachama kwanza kwamba wao wametangaza wenyewe viingilio bure baada ya kupata yale matokeo kule. Wakajua kwanza kinachotukuta taifa sisi ni cha aibu. Watakuja watu wawili wenye akili. Cha mfanya tufanye bure, watu waje uwanjani waisupport timu yao, lakini timu yao haina mvuto. Na mimi sasa kila siku nawaambia Yanga mpaka sasa hivi kichaka wanachojifichia wao ni haya kuchukua makombe mara 4 mfululizo. Sio na mechi moja tu, msimu wa mechi moja tu kufungwa, washaanza kupoteana. Wengine wanataka kusaulika huko.
Wapi tena?
Si huko walipokuwa na mechi ya kwanza huko Malawi.
Malawi. Kuna watu wameachwa.
Watu wengine wanarudi miguu imevimba, watu wanarudi na Costa huko kutoka Malawi mpaka Dar wanafanya na Costa vimasiara ni. Sisi za kwanza sio sisi unakaa hivi mwanangu muda wote. Mpaka anafika kama miguu imevimba. Sasa leo hiyo wanataka kuwasahau Malawi. Hii mechi mimi naomba Mungu watolewe ili wapumzike. Maana sio watakupangiwa mechi sehemu nyingine huko watapelekwa na bajaji. Sina kwambia kama wameanza na Costa, siku watakuja kwanza na bajaji. Alafu kama South Africa na bajaji utaweza hiyo? Kinapinduka hapo Chalinze.
Sawa. Kwa namna ambavyo Young Africans muona wanavyocheza, wengi wanasema kwamba Yanga wamepoteza morali, wachezaji wamepoteza ubora. Unaliona hilo ndani ya Young Africans?
Toka msimu huu uanze, Yanga hawako sawa. Na mimi nakwambia kuna mtu huyu mmoja akabaki Yanga. Akija kuondoka yule mtu, shughuli imeisha.
Nani?
Diarra.
Djigui Diarra.
Yaani yule mtu wanamuona kama mtu wa kawaida. Kaangalia mechi ya Simba, nenda kafika nyumbani katafute mechi ya Simba iangalie. Alafu niangalie mchezaji gani ambaye ile mechi kaibadilisha matokeo. Sio mtu mwingine yoyote, Diarra ndo katawalisha Simba matokeo mechi mpaka tumetoa sisi tumepoteza ile mechi. Amefanya save nyingi tena za hatari. Laiti angekuwa kama Diarra hayupo golini. Mimi nimefuatilia mechi nyingi tulizopoteza. Mwiba wetu mkubwa ni Diarra. Sasa kama leo hii umempoteza mtu ambaye anaituliza timu ambaye ni Aucho. Akaondoka Aziz Ki ambaye mara nyingi mipira iliyokufa yeye ndo mtumiaji mzuri na Yanga ananufaika nayo. Kaondoka, kabaki Diarra peke yake. Yaani baba yeye, mama yeye, shangazi yeye, mtoto yeye. Siku akija kuumwa malaria Diarra, pale Jangwani kutajaa maji.
Walete. Lakini wana Pacome, wana Maxi Mpia Nzengeli, wana Andy Boboboyeli.
Ujue wenyewe wanakuambia chai ni majani ya chai. Ndio maana kilimo cha chai ni majani ya chai, si ndio? Lakini hiyo chai ina sukari, ina maji. Sasa huyo Pacome ili umuone, Diarra awe golini. Ukimkosa Diarra, ukamweka mtu mwinginewe, Pacome umuone. Sasa kama haya, Pacome yupo uwanjani, Diarra huko, Diarra hayupo. Msharuhusu magoli mawili. Pacome anacheza mpira? Hawezi kucheza mpira. Lakini wanacheza mpira, ukiangalia huko mtu anafanya save ya hatari, anawapa matumaini wachezaji kwamba wewe tunaweza kupambana. Ukisharuhusu goli tatu rafiki yangu unaweza sio mwana goli moja tu kwechwa. Watu wanaanza kulialia bure. Ah, ukija kuruhusu goli mbili
Hapa kwa Mkapa ndio
inakuwaje? Ndio maana nawaambia wasiombe tu chakula bure, waombe na mashuka ili tuwakute pale Jumapili. Sisi tutawatoa ndugu zetu wale. Walale. Najua watu waamka.
ili mwasimange.
Tena vitu tunawazodoa vibaya mno. Yaani kwenye hii nchi mimi natamani nibaki sisi peke yetu Simba.
Sasa kutakuwa na ushindani?
Kwenye kimataifa?
Ndani. Kwanza ushindani si unaanzia nyumbani kwanza.
Nataka kwenye hii CAF Champions League wabaki Simba peke yao kimataifa.
Kimataifa.
Maana sisi ndio nembo ya nchi. Ukizungumzia nembo ya nchi, Simba Sports kwenye michezo hii hasa kimataifa tunajulikana, tuko namba 5.
Kwenye michezo.
Yaani ukimaliza huu mkono hii kidole cha mwisho cha Simba
Utachagua uanzie kulia au kushoto?
utajua wewe, lakini kidole cha mwisho cha Simba. Sasa mpaka umalize mkono huu Yanga humuoni. Utafute sababu ya mguuni huu. Leo kesho hiyo.
Kama ukinyosha mikono yote miwili.
Mkono wa kwanza ukinyosha mkono wa kwanza Simba yumo.
Mnyama yupo.
Ukinyosha na wa pili Yanga humuoni. Na ukiwa na banzo la jelo linaisha Yanga hujampata.
Sawa. Watani wao tayari wameshawasili toka jana, na maneno ambayo wanazungumza pasina shaka wanajiamini kupitiliza, na wengi wanasema bwana ni vyema kuwa na akiba ya maneno. Kocha wao amesema kwamba Young Africans ni timu ndogo na ni timu ya kawaida, na wao wamekuja hapa kutafuta matokeo mbele ya Yanga. Inawezekana?
Kama waliweza kufanya nyumbani kwao, naamini hata hapa wanaweza. Na mimi nikwambie mechi ya kesho, mechi imeisha.
Mechi?
Wale jamaa sio wajinga, wanacheza hadi muziki. Ukiona vita wameshamaliza, ndio maana wanacheza hadi muziki. Wanakuja na headphone zao msikioni, wanacheza muziki, wanalila. Yaani kama wako sehemu ambayo ya starehe, kumbe wanaenda kwenye vita. Vita hamna, washaimaliza.
Wameimalizaje na dakika 90 zingine bado?
Sio wanaongoza goli moja. Wao wanakaa nyuma tu. Mourinho huyo. Unakaa nyuma muda wote.
Nikupaki basi.
Mwanzo mwisho.
Kudada deki.
Alafu wanakuimbia nyimbo kama unaweza chomoa. Ukiupenda baki nao.
Kama
Kama unaweza chomoa, ukiupenda baki nao.
uchizi vunga.
Chizi atawavuruga zaidi.
Vunga. Watu wanasema kwamba ni ngumu sana kukaa na mtu mwenye uchizi kwenye kelele. Sasa na Young Africans wameitana pale wakajaze uwanja watu 65,000. Uone unahisi kwamba ni fursa kwa uchizi vunga tena kuwavuruga wananchi?
Labda wafanye kitu kimoja. Wapange magari kila matawi yao, wabebe watu kilazima. Yaani mwambie kwenye magari mnakuwa na ubwabwa na kila kitu. Wawasombe, yani utake usitake uende uwanjani. Lakini hata atangaze hiyo bure peke yao, uwanja haujai kamwe.
Kesho uwanja utajaa.
Hauwezi kujaa. Wenye uwezo wa kujaza ule uwanja ni Simba peke yake.
Paka la Simba unawamaliza.
Sina kwambia tupo hapa, labda watu ombe tuwasaidie.
Unawamaliza.
Tanitafuta. Hawana uwezo wa kujaza ule uwanja.
Kama peke yao hawana uwezo.
Hawana uwezo wa kujaza ule uwanja kabisa.
Sawa sawa. Bwana, shukrani sana.
Asante sana.